So kaa kijanja leo bana, tupo na billionaire Elon Musk ambaye ana mpango wa kuja na project nyingine ya usafirishaji ya usafiri, ambayo hii project itakuwa anatengeneza chombo cha kuweza kusafiri kutoka New York Marekani kwenda hadi London Uingereza kwa chini ya saa moja, ambapo umbali wa New York hadi London unakadiriwa kuwa ni kilomita 5567.
5567.
Lakini jamaa anakuja na mpango wa kutaka kuwa na usafiri ambao utakuwa chini ya saa moja. So tuko na mkali Gibson Kawago anatueleza huu mpango wa Elon Musk, je, uko vipi na utafanikiwa na itakuwaje? Kaa kijanja right now.
Oi, watu wengi sana wamekuwa wanapata changamoto kwenye usafiri. Sasa unafahamu kwamba Elon Musk amesema anaenda kujenga mfumo wa treni ambao utamsaidia kutoka New York mpaka London. Yaani kama una safari hiyo, ukifananisha kwa Afrika unaweza kutoka Ethiopia mpaka Afrika ya Kusini kwa dakika 54. Hii imekaaje? Gibson Kawago moja kwa moja kutoka City of Waga, tunakaa kijanja. Ni watu wengi sana huwa wanapenda kusafiri umbali mrefu, lakini kwa comfort, ila bila kutumia muda mrefu. Sasa usafiri mwingi ambao huwa unapatikana ni usafiri wa ndege, lakini kwenye usafiri wa treni kuna changamoto kwamba mara nyingi treni huwa zinatumia muda mrefu, ila kumetokea kuna treni ambazo huwa zinaenda kwa spidi kubwa ambazo wengi tunaita fast speed trains. Wengi wanapenda kutumia hizi, lakini hakuna treni ambayo imefanikiwa kuwa na spidi kubwa zaidi ikiishinda spidi ya ndege. Sasa Elon Musk amesema kwamba atajenga mfumo wa treni kwa kutumia teknolojia yake ya Hyperloop, ambapo utaweza kutoka Marekani mpaka London kwa dakika 54. Sasa hii teknolojia imekaaje? Ni kwamba atajenga mashimo ama tunnel ambazo zitapita chini ya bahari na chini ya ardhi, ambapo huko chini hakutakuwa na reli kama ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu ikienda spidi kubwa, ingekuwa reli ya kawaida, kungetokea na msuguano ambao ungesababisha moto ama joto kubwa lingeongezeka na kungetokea shida. Sasa ambacho wamekifanya, kuna teknolojia ambayo reli inakuwa na usumaku na treni hii inakuwa na usumaku, na sumaku hizi mbili zinakuwa zinafanana. Ushawahi kuchukua sumaku za spika halafu ukazigusanisha kama pande zinazofanana zikawa zinakwepana na haziwezi kugusana? Basi treni na reli vinakuwa vinakwepana, havitaki kugusana. Kwa hiyo treni inakuwa inaelea juu, halafu umeme unakuwa unaingia kwenye koili ambayo ipo kwenye treni na kusababisha hii treni iweze kwenda mbele.